Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na mgeni ambaye tutakuwa anazungumza masuala ya chama cha ODM, chama ambacho kimekuwa ama kimekumbwa na matatizo tangu kifo chake Raila Amolo Odinga. Na leo hii tupo na Yesu Lawyer ambaye pia atajitambulisha kwa majina yake kamili, na ningekuambia kwamba utulie tu pale tujue kipi kinaendelea katika chama cha ODM na labda chama cha ODM bado kina nguvu kama ile tulishuhudia wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwepo uhai. Karibu sana Yesu Lawyer, labda majina yako kamili waitwa nani?
Asante sana Masi, asante.
Karibu.
Asante nimefika hapa kwa studio, nimeshukuru. Jina yangu ni David Omondi Rapudo. Mimi ni kijana kutoka Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward.
Siku hizi wanakuita Yesu Lawyer. Yesu Lawyer vipi?
Yesu Lawyer, hiyo ni nickname. Wakati nilianza siasa na wakanipea jina ya ground kwa sababu mimi nimeokoka. Mimi ni mtu wa Mungu. Sasa walikuwa wanajiuliza, na wewe umeokoka na bado umeingia kwa siasa? Nikawaambia mimi hata Yesu alikuwa anasema ya kwamba mtu afanye nini? Mpaka viongozi wa Kenya mpaka tupige kura tuchague viongozi bora. Sasa hiyo iko kwa katiba na hata sisi kwa church tumeruhusiwa kupiga kura na kupiga siasa, uone siasa itakupeleka wapi.
Naam.
Ndio maana nilipata hiyo jina Yesu Lawyer.
Kwa uliipata kwa kiwanja, manake mara nyingi tumekuona pale Jacaranda, tumekuona kwa bunge zote za mwananchi, tumekuona kwa Linda Mwananchi pia. Majina ulitoa pale ndio walikupa na wewe ukaitikia.
Masi, dadangu Masi, nimeishi Kisumu miaka karibu 15 na hii jina ya Yesu Lawyer imeanza kitambo.
Naam.
Kwa FB walikuwa wananiita Usemoke Oliel, imeakishwa inawaka, lakini sasa kwa nini kwa mtandao sasa nimejulikana mimi ni Yesu Lawyer, mtetezi ya wanyonge. Asante.
Karibu sana Kenya Digital, Yesu Lawyer David Omosh.
Omosh, yes.
Omosh. Hapa leo hii nilikuambia kwamba tunazungumzia masuala ya ODM na labda swali langu la kwanza ni kuelekeze katika masuala ya chama cha ODM, na natumai wewe pia ni mwanamemba wa kile chama cha ODM. Tangia Raila Amolo Odinga aweze kuondoka katika hii dunia na Mungu azidi kuilaza roho yake mahali pema peponi, chama cha ODM kimelegea ama iko vipi? Manake debate ipo kwenye mitandao ya kijamii, chama kimeisha. Nyinyi kama members mwasemaje?
Asante sana dadangu. Mimi kama Yesu Lawyer nimekuwa memba wa ODM kuanzia 2007 mpaka leo hii, na mimi saa zingine unaweza laumu Mungu na kumbe siku ya mtu imefika.
Naam.
Mimi nalia, bado nalia mpaka leo.
Pole.
Kitu yenye ilichukua ilifanya Raila aende. Hata Mungu angechukua mtu mwingine awache huyo Raila wetu apite na sisi hii mtego yenye tuko nayo. Dadangu Masi, chama chetu cha ODM sahii sioni kama iko na nguvu kwa sababu chama imesambaratishwa.
Naam.
Wengine yani chama sahii tumebaki vikundi vikundi, chama imesambaratishwa, chama haina nguvu kama kitambo.
Labda tukiwa pale wadhania ni kitu gani haswa kimesambaratisha ama kimeleta mgawanyiko katika kile chama cha chungwa?
Oh, Raila Amolo Odinga, Raila amepiga siasa miaka mingi, Wakenya wanajua.
Naam.
Na tangu Raila Mungu amchukue, tumeona sarakasi kwa sababu Raila amekufa, ndio ameenda, Mungu amweke mahali pema peponi. Na Raila alikuwa na watu wake, unajua hata Mungu alichagua, alikuwa na wafuasi watu wa 12 na Raila pia alikuwa kama Mungu hapa Kenya ama kwa chama yetu cha ODM.
Alikuwa na wafuasi.
Tangu Raila kufe, hawa wafuasi wa Raila, hawa wafuasi wake watu 12 hawa wamekuwa confused. Mimi nashangaa sahi kwa sababu gani Masi?
Naam.
Tunajua Hassan Joho amekuwa ametetea chama cha ODM miaka enda miaka rudi. Hassan Joho alisimama na chama. Angalia Wycliffe Oparanya amesimama na chama miaka enda miaka rudi. Unanielewa? Na sahii Ukiangalia mtandao, Joho pia anajiita party leader.
Naam.
Joho anataka deputy president wa OD, wa deputy president anataka itoke kwa ODM. Kwa nini nasema chama imesambaratika?
No.
Raila Amolo Odinga amekufa kama amewacha Edwin Sifuna ndio SG wa chama,
Katibu wa chama cha ODM.
Katibu wa chama cha ODM. Alikuwa na alafu Mr. Osotsi alikuwa deputy party leader.
No.
Unanielewa? Sasa baba akikufa, wengine wakora wengine wameingia kwa chama chetu cha ODM.
Wakora ni kina nani labda?
Wacha niseme wakora kwa sababu wamekuwa wakora. Wakora, pesa imeharibu chama yetu. Pesa imeharibu chama yetu. Ndugu dadangu, tuko na mbunge anaitwa Junet Mohamed. Tuko na governor anaitwa Gladys Wanga. Tuko na party leader anaitwa Saini Oburu Odinga.
Tunataka power.
Hiyo tunataka power. Na kuna wengine pia. Unajua Masi, wacha nikwambie ukweli. Raila akikufa, hawa wa kufuata sheria za chama. Ndio Oburu wali endorse Oburu na wakufuata sheria za chama, kwa sababu sheria inasema ya kwamba party leader akikufa inastahili tukue ama party leader, deputy party leader afanye nini? A take charge. Na lakini Raila amekufa na watu wanne wameitwa kwa State House kuendorse Oburu. Hiyo ni kinyume cha katiba ya chama.
Wakati ambapo unasema watu wachache waliitwa pale State House, ni kumaanisha kwamba baadhi ya mambo ya kusambaratika kwa kile chama ilianzia kule, na ni kumaanisha kwamba pia kuna baadhi ya watu kama katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye ni Sifuna Edwin hakukuwa katika kile kinyang'anyiro pale kuweza kutetea na kuweza pia kumwendorse Oburu kama party leader wa ODM.
Asante. Waliitwa State House wakasema ni Oburu. Sasa Edwin pia ni SG wa chama.
No.
Ameambiwa ati sisi tumeweka Oburu Odinga akuwe party leader. Unajua SG hawezi pika kwa sababu Oburu wakati hiyo ndugu yake amepoteza ndugu yake. Sasa ni kama kumpigia pole tulize hiyo roho yake. Alafu after that wakakaa chini committee ya party, wakakaa chini, walikuwa wanataka kuanza kuweka nini karakati za chama.
No.
Chama ikue isimame imara.
Naam.
Na sasa after that unapata Oburu ameshukua Junet. Sasa kama ni Junet ndio secretary wa chama. Sasa wakina Edwin wakiongea yani waelewi Edwin anasema nini. Sasa hapo ndio mavurugano ilianza dadangu. Hiyo mavurugano ya chama imeanza hapo. Yes.
Lakini tukiangalia upande wa Linda Ground ambao ni kina Oburu, wale ambao wanataka power, tunaona kwamba wamejipanga na wanasema kwamba chama cha ODM kipo imara hata zaidi ya vile kilivyokuweko hapo awali, na wako tayari kuweza kumtoa mtu mmoja awe kama naibu wa rais. Itawezekana, na labda wapo na kura ambazo wataleta pale, manake pia tunaelewa haya mambo ni numbers.
Asante. Oh, hiyo ni uongo kubwa sana. Sisi watu kama ODM tulikuwa, Raila alianza kusimama 2002, akaenda mpaka 2007 akaibwa, akaenda 2012 akaibwa, hivyo hivyo mpaka wakati Mungu anamchukua. Kama tena hii walikuwa wanatuambia wametushinda na kura 200. Na hizi serikali zote Raila alikuwa anapigania, anasimama kama flag bearer wa ODM. Alafu anatunyang'anya. Raila ni mtu wa kupenda amani.
Naam.
Raila anakubali, anasema ya kwamba tukae chini tufanye nini? Tuongee. Ndio maana tulikuwa chama cha ODM ilikuwa inapata hizi viti kwa sababu tulikuwa tunakaa kwa table na huyo rais mwenye amepita, mwenye IEBC imetangaza amepita.
Naam.
Tunapata tuko na sei kwa serikali. Raila anapewa chance yake na watu wake wafanye nini? Wasaidie serikali. Na hii yenye ilipita hii, Raila hakuwa anataka hii aingie kwa hii broad base. Raila, nataka tujue wa Kenya, Raila hakuwa anataka tuingie broad base, lakini Raila aliona kwa sababu wa vijana Gen Z waliamua kupeleka Samoei rais wa Kenya nyumbani. Wa jinsi waliamua, Raila akasema ya kwamba nyinyi mnasema Ruto must go, nyinyi mnasema Ruto must go, sijakataa. Na Ruto akienda, nani atakuwa president? Sasa katiba ya nini, sheria yani katiba inasema ya kwamba rais akienda, deputy anafanya nini? Ana take charge. Sasa watu wakaona ati Gachagua ndiye atakuwa president. Raila akasema pana, heri tukae na nani? Tukae na Ruto, tukae na Ruto tumalize, alafu 2027 tusimame tuende kwa debe kama party leader wa ODM niombe urais. Sasa dadangu Masi, saa hii Wakenya ama watu wa ODM wamechanganyikiwa.
Naam.
Oburu anataka power na chama cha ODM ijasimama kama hiyo miaka yenye imepita. Chama cha ODM ijasimama, iwezi kaa na Ruto, President Ruto kwa meza. Kwa sababu gani? Chama cha ODM imesambaratishwa, iko mara tatu, na wafuasi wako pande moja, wenye wamebaki na serikali ni wa viongozi wenye wanataka handout, wenye wanaangalia kura yao ya 2027 watengeneze pesa warudi kwa ground.
Kwa hiyo unasema kwamba chama cha ODM na viongozi ambao sasa hivi wako katika kile chama wanajipiga tu moyo konde kwamba chama kipo imara, lakini ukweli wa mambo chama kipo sawasawa vile mnavyosema.
Chama haiko sawasawa. Chama tuko na shida kwa chama cha ODM. Mimi najiuliza tangu tuanze kampeni ya ODM, wewe unajua Masi, Raila alikuwa anachukua kura ya Wakamba, Kalonzo Musyoka, anaweka kwa mfuko. Wacha hata kabla hajaanza hapo, tuko Nyanza, anachukua Nyanza region which means Kisii, Western na Luo Nyanza. Raila anakuja na hizo kura kwa mfuko, akikuja huku anatafuta ya Ukambani, unanielewa? Alafu anaenda anatafuta ya hawa Masai Na Coast.
Coast.
Tunakuwa mahali, tunakuwa kwa table.
Naam.
Alafu saa hii mtu anatuambia ya kwamba ati ODM iko strong na saa hii hawataki Osotsi, hawataki Edwin Sifuna. Na wacha nikwambie swali jambo. Unajua region kama watu wa Western kuanzia kitambo SG wa chama inakwanga inatokanga Western. Kwa sababu gani? Ababu Namwamba amekuwa SG wa chama. Ndio hiyo walivurugana kidogo, akafanya nini? Akatolewa. Tukaleta Edwin Sifuna. Sasa wewe utaki, nyinyi hamtaki Edwin na Osotsi. Alafu mnasema ati Waluhya wenye wako Nairobi ati wako kwa chama. Nani atakupigia kura? Sasa mimi naona idadi ya ODM Nairobi, tusipochunga watu kama watu wa ODM hatutapata viti zingine. Kwa sababu Yes.
Tukiwa pale Omoshe, kabla tuendelee pale, manake nina swali kuhusu hayo.
Yes.
Tuliona wakati ambapo Edwin Sifuna aliweza kuondolewa katika chama cha ODM kama katibu mkuu wa kile chama. Tuliona Wakenya wengi na haswa vijana wadogo ambao ndio viongozi wa kesho kama vile inavyosemekana. Watu walijitoa ama walijitoa sana kwa kile chama cha ODM. Na sasa hivi swali langu hapo tukiwa pale, wadhania kwamba ODM ambayo tuliizoea inatetea mwananchi wa kawaida?
Oh, asante kwa kuuliza hiyo swali mzuri. Oh, ODM wa saa hii haitetei mwananchi. Kwa sababu gani nasema hivyo, Masi?
Naam.
Juzi tumeona hapa, tumeona tu, wacha niseme after baba kuenda, after Raila kukufa, juzi tu watu wanapigwa tu ovyo ovyo, maskari wanapiga tu watu ovyo ovyo, watu wanashikwa, wanakidnapiwa. Wewe hata wewe unajua kuna msichana aliuawa hapa kama anauzia mama yake samaki hapa nini? Hapa Hapa Huruma.
Huruma.
Alafu umeona kitu yenye imefanyika huko nini? Huko Nakuru. Watu wamepatikana kwa shimo. Watu wengi wameuawa, wamewekwa kwa shimo. Hiyo ODM kama party leader ni Oburu, hajawahi ongelelea. Ndio huyu hii mambo ya Tuju. Hata kama mtu ako na deni Kenya, hata sisi tuko na deni, hata president ako na deni ya watu wa nje, tunajua. Lakini inastahili party leader asimame, aite press, aongee, Aambie rais, hii unaenda, hiyo sio barabara yenye umechukua sio mzuri, rudi pande hii. Kwa sababu Raila alikuwa anakosoa serikali. Kama serikali anafanya makosa, anarudisha serikali kwa barabara. Lakini hii ODM yenye tuko nayo, hakuna, hakuna. Ile wanaangalia sahi ni marali na kukula tu, lakini wananchi wanaumia, hawatetei wananchi. Raila alisema ameweka 10 point agenda na Rais William Samoei Ruto. Wewe unajua kuna watu wetu waliuawa, watoto waliuawa kwa maandamano, kuna wengine walikidnapiwa wakakufa. Wakakaa chini na rais wakasema ya kwamba hiyo familia watatafutiwa kitu kidogo, waone vile kama umewacha mtoto bibi, mtoto aanze kukua, mtoto aanze soma ama bibi atafute kitu ya kufanya nini, kufanya. Wewe uliona juzi Oburu anaenda kwa nini, kwa press anasema nini? Sasa hiyo ni kutetea wananchi ama kwa kukosoa wananchi? Sasa ODM wa saa hii haitetei mwananchi. Yes.
Swali ile ambalo nilikuwa nimekuuliza pale bado hujajibu kwamba wakati ambapo Sifuna aliweza kuondolewa katika kile chama kama katibu mkuu.
Yes.
Tuliona kwamba vijana pia wakapaka ama tuseme wakaeneza ule ugonjwa kwa watu wote wa Kenya na wengi wakaanza ku unsubscribe ama kujiondoa katika kile chama. Wadhania kwamba Sifuna Edwin alikuwa ameshikilia sana kile chama ama watu wengi huenda walikuwa pale kwa sababu ya Sifuna?
Asante. Oh, umeuliza swali mzuri. Edwin tangu akue SG, Edwin anajua kazi ya SG.
No.
Tena Edwin amekuwa na maarufu. Yeye hata kama wakati Raila Amolo Odinga alikuwa, yeye kama kitu ni mbaya anasema. Na hata we unakumbuka wakati alikuwa kwa matanga ingine huku Western, aliambia ukweli mpaka Raila akamwambia, Edwin akiongea hiyo ni chama imeongea.
Naam.
Kwa sababu haistahili hii chama yetu ya ODM tulikuwa nje ya serikali, nataka unielewe. Hatukuwa kwa serikali, tulikuwa upinzani, opposition.
Naam.
Sasa tulikuwa tunakosoa serikali, tunakosoa serikali ifanye kazi vizuri. Sasa Edwin alikuwa na stand yake na kufanya Edwin afukuzwe kwa chama ambapo saa hii hajafukuza bado, yeye ni SGR kwa kikatiba.
Naam. Naam.
Nataka mwenielewe wa Kenya, Edwin bado ni SG wa chama cha ODM. Tangu Edwin aanze kuambia serikali ukweli na wale wanasifu serikali, hapo ndio walianza kutengana na Edwin. Na mimi nakumbuka wakati hii ungamano yenye ilikuwa naenda Mombasa, mimi nilishajua kitambo lengo ni kufukuza Edwin kwa chama, na hiyo kufukuza Edwin kwa chama imeleta maneno mingi na imefanya chama chetu kimeanza kudidimia. Chama iko strong.
Sasa baada ya Edwin kuweza kuondolewa, tulimwona Omanyo aliweza kuwekwa pale katika ile nafasi yake, mwanamke bomba pale. Wadhania kwamba atashikilia nafasi ambayo ama atajaza kile kiatu cha Edwin Sifuna?
Asante. Omanyo ni mtu wa kushikilia. Kama sahihi uko kwa ofisi yako na umesema umekuwa na shida nyumbani, unatafuta mtu unishikilie, nikirudi wewe unishikilie, angalia hiyo mlango. Unaweza ambia caretaker, hebu angalia hiyo mlango, mimi naenda matanga nyumbani nitarudi.
Naam.
Sasa Omanyo baada hajaingia kwa siasa sana. Omanyo hawezi saidia chama cha ODM kwa sababu chama cha ODM imebeba kaunti 46 na akili tofauti tofauti.
Yeah.
Sasa ODM inataka mwenye ameingia siasa, mwenye amesoma na mwenye anajua kitu yenye inastahili, yani mwenye anajua kitu yenye mwananchi anataka.
Naam.
Sasa Omanyo ni kushikilia tu, hawezi kuwa SG. Bado tu ameshikilia tu. Asante.
Tarehe 27 ambao ni hii wiki ambayo itakuwa Friday. Tunatarajia kwamba kuna NDC ya ODM. Labda itakuwaje kule, manake kama vile ulivyosema kwamba hapo awali chama kimegawanyika mara tatu. Kuna wale ambao wako kwa serikali, kuna wale ambao wanasema sisi kama mnaingia kwa serikali na hamtupei cha kukula, pia sisi basi hatuko kwa serikali, na kuna nafasi ya wale wengine kina Sifuna. Na Sifuna huo wakati ama hiyo siku bado analinda mwananchi kule maeneo ya Jacaranda ama wapi?
Yes, Jacaranda.
Wadhania labda ni kitu gani haswa kitakuwa kinawakilishwa pale NDC ambayo itafanyika ya ODM? Huenda tunatarajia labda coalition Ya ODM na UDA?
Oh, asante sana. NDC yenye wamepanga, unajua kitambo ni mzuri. Oh, unajua ukienda kwa
Kinyang'anyiro.
Ukienda kwa nini kucompete na mtu, inastahili upewe nafasi wewe pia usimame kama party leader, kwa sababu hata kuna wakati wewe unajua, kuna wakati Raila alikuwa na mpaka huyu governor wa Kisii alisimama, alikuwa anataka party leader la Raila baada alikuwa chama iko na hiyo uhuru, kila mtu ana, hata ukitaka SG simama, lakini watu waende kwa
Kinyang'anyiro.
Kinyang'anyiro, alafu after hiyo kinyang'anyiro watu wapige kura, wenye wanashinda washinde.
Kura.
Sasa hii unajua wameblock watu wengine. Juzi Edwin nani, Babu Owino alipeleka jina yake, anataka kuwa party leader, aliblokiwa. Watu wengine wakapeleka majina wenye wanataka SGR, wenye wanataka SG wakablokiwa.
Naam.
Sasa hii yenye wanafanya Friday ile ilishafanywa, ile tu ni kutangazwa, kwa sababu wanaenda kuendorse Oburu na hizo vingine walishafanya kwa State House.
Na kuendorse Oburu, labda wengi wanatarajia na Wakenya pia wako na msuko wa kutegea kile ambacho kitafanyika pale. Wadhania ndio siku labda ya ODM na UDA kukuja kwa pamoja, manake pia tumeona kwa mara nyingi wakisema kwamba huenda hicho ndo kitafanyika. Labda nyinyi kama members mnasemaje?
Sisi kama member, Raila kutuacha kwa two term, Raila alituacha kwa ODM na Raila alituacha kwa broad base.
Naam.
Broad base sio kutengeneza coalition. Broad base ni kusaidia serikali imalize term yake, watu waende kwa kinyang'anyiro. Na kama hii team ya NDC ilishalipwa pesa waende huko, mimi nakwambia hapa live leo watu watatoka kwa hiyo ODM na tutaenda kwa chama yenye tunataka. Kwa sababu gani? Wanatengeneza coalition kwa sababu saa hii president ndio anaamua kitu yenye hiyo ODM ya Oburu inafanya. Kwa sababu hata saa hii wewe unajua secretary general ya ODM ni Sifuna, na wanafanya campaign na pesa ya ODM iko kwa account. Sifuna juzi alisema ya kwamba hakuna mwenye ameshaenda atoe pesa.
Naam.
Sasa wanafanya kampeni, wanatoa matshirt na pesa ya nani? Ndio maana tunasema ya kwamba serikali ndio ina fund hii rally ingine na hii NDC serikali ndio imepanga, na kama Oburu na hao timu wa kulinda tumbo yao wataenda kuingia kwa hiyo jambo, waseme ati hao sasa wanataka kutembea mpya. Kwa sababu gani? Mimi kama Yesu Lawyer nalia kwa sababu gani? Hatuko kwa deputy president pale, Kindiki anachukua, Ruto anachukua president. Sasa sisi kama Wajaluo ama watu wacha Wajaluo, sisi kama watu wa ODM tunaenda huko kufanya nini? Kwa sababu
Labda wataweka zile zoning wajue wapi President William Samoei Ruto iwapo kama watamsapoti kwa mara ya pili, yeye upande wake itakuwa wapi na labda wao watakuwa wapi? Maanake pia nakumbuka juzi tu tumemwona Joho ambaye ni waziri na tumewaona pia wengine wakizungumza katika chama cha ODM ambao ni viongozi wakisema kwamba Rais Ruto tutakusapoti, lakini sasa pia sisi lazima utupe nafasi ambazo tunahitaji, na kama sio hivyo basi kama ni noma ni noma. Ni kumaanisha pia kuna ronkos hapa katikati na huenda pia huo katika ile coalition yake na William Samoei ya ODM na William Samoei Ruto huenda pia ikakumbwa na matatizo kwa sababu wale wanataka na Rais Ruto labda atawauliza wapi numbers.
Asante. Mimi nakwambia hakuna zoning. Wacha niseme hivyo, hakuna zoning yenye Ruto atasema ati Luo Nyanza, Nyanza region ati watu wa UDA watasimama. Hakuna zoning. Kwa sababu gani? Juzi tuliona hii by election, busy by election. Wewe umeona mtu anawacha amesimama na anapewa pesa huko Kanduyi, anawacha pesa MCA. Alikuwa mtu wa ODM, unanielewa? Kanduyi ni mtu wa ODM, hata mwenye alienda huyu alikuwa mtu wa ODM. ODM tunasimamisha mtu alafu anakuja analipwa pesa, alafu anasema ati mtu wa UDA Wanataka viti tena, rais awasaidie, awapore pesa kwa rais awasaidie, alafu rais pia anafanya zoning.
Viti tena.
Hakuna zoning, waacha tu ODM akisimama, wakisimamisha UDA pia, na ODM ukishindwa enda nyumbani. Mimi sitaki mambo ya zoning, sitaki mambo ya zoning. Na Hii yenye wanaenda hii NDC hii utaona, utaniambia, utaniita hapa tena uniambie. Watu watatoka kwa ODM kweli kweli, wataingia kwa hizi machama kwa sababu wataona ODM ni ya mchezo. Saa hii mwenye ODM alikufa, sasa mwenye amebaki yeye pia miaka yake imesonga, yeye aangalii nyuma, yeye anaangalia mbele. Sasa watu wanaona hivyo. Asante.
Wewe ni mtu wa chama cha ODM na labda nyinyi hamuoni kama kuna kadi inachezwa pale, maanake iwapo Rais Ruto hata kama iwapo kama kutafanyiwa zoning, ukweli wa mambo ni kwamba rais bado atasimamisha watu wake maeneo yale ya kule Nyanza, na huenda pia ODM ikapoteza viti za maana sana na kukosa ile bargaining power. Hamuoni kwamba pale mbele kuna hatari?
Bargaining power sasa hatuwezi kuwa na bargaining power. Joho ako peke yake Mombasa, Edwin Sifuna, Orengo Senior Counsel, Babu Owino na wakina Sudi pia wako na yao wanaenda nao na wananchi. Oburu pia amebaki na yake anaenda nayo na hao wenye wanataka pesa kwa Ruto, wenye wanaimba two term. Sasa ODM iwezi kuwa kwa meza na power waseme jambo moja. Hata Ruto sahii anajua. Juzi wewe uliona huyu rafiki yangu tena nampenda, anaitwa mbunge Sudi, Oscar Sudi, alisema ya kwamba Oburu, wewe unataka power, unataka power, na ukiangalia nyuma yako wakina Babu Owino na Orengo na Sifuna wameenda na watu. Sasa wewe hii power utatoa wapi? Sasa mimi nakwambia hii ODM imeisha, imeisha, hawawezi kuwa kwa table na Ruto. ODM imegawanyikwa na mwenye amefanya ODM isambaratike, hata hawa watu wenye wananiona wanajua. Yes.
Ndio ninauliza kwamba ODM hadi wa sasa na viongozi hawajaona kwamba kuna kadi inachezwa hapo, manake iwapo Rais Ruto atanyakua nafasi nyingi kule Nyanza, ni kumaanisha kwamba atakuwa na usemi na ODM itakuwa imekamilishwa kabisa na imeisha kabisa, imemalizwa meno, haitakuwa na meno tena ya kuuma.
Asante. Hiyo ndio jambo, hiyo ndio mambo inaendelea kwa sasa. Kwa sababu gani, Masi? Unapata mtu anasema ya kwamba ati amesimama na hana chama yoyote, ako independent. Na ukiana huyu mtu mwenye ako independent anaenda kwa rally za Ruto na anatoka Luo Nyanza. Anasema ya kwamba mimi nataka gavana lakini sina chama, lakini mali Ruto anaenda na hao ndio wanavaa kofia ya UDA. Sasa sisi tunasema ya kwamba ODM itafanya Ruto, President William Samoei Ruto atakuwa na wabunge wengi na atawin Luo Nyanza, atawin Luo Nyanza, atawin Luo Nyanza na wabunge wengi tusipochunga.
No.
Kwa sababu sisi ndio tunampea nafasi ya kuingia kufanya hiyo kitendo. Sasa ODM haitakuwa na kusema. Sasa ni kama hii chama cha UDA itatuosha, take over.
Na labda wadhania kwamba ODM, manake bado muda upo, tumebakisha mwaka mmoja na miezi kadhaa. Wadhania kwamba ODM iwapo kama itapewa zile nafasi ambazo wanazihitaji, tukianza na naibu wa rais, huenda wakajitoa na wakasimama kivyao.
Asante. Tuko group tatu ODM, nataka ujue.
Naam.
Group ya kwanza ni ya Oburu, ya pili Sifuna, ya tatu hii ya Joho pia.
Sifuna.
Sasa group ya kwanza haitaki deputy president, nataka unielewe.
Gani hiyo?
Group ya kwanza haitaki, group ya Oburu. Hao walisema hawana shida na Kindiki.
Lakini juzi tumemsikia wakisema kwamba hiyo kiti ndo tunakihitaji. Tulimsikia kwa makini sana ambaye ni.
Sambaratisho. Maybe ODM ikirudi pamoja itoe mtu mmoja mwenye anaenda deputy president, lakini saa hii Ruto, hata mi najua president hawezi fanya hiyo kitendo, jambo hiyo hawezi kubali ati atoe deputy president kwa ODM hii hawezi. Hii linda ground hii hawezi, anajua akijaribu kuisha. Yeah.
Na sasa wale wakikosa, labda huenda wakajiunga pia na upande wa opposition ama itakuwaje?
Wale wakikosa itabidi wa support president kwa sababu hadi ni deni. Mtu akisha kupea kitu yake paka umlipe, la sivyo watu wengine watapotezwa hapa mbele. Sikudanganyi.
Lakini sasa Kama labda Rais Ruto labda kama atamwangazia Kindiki kama deputy president na wale watapewa pia wako na huru pia wakutoka watafute na labda nafasi ambazo wanazihitaji.
Hadi ni deni. Ndio maana nakwambia tusipopata deputy president au viongozi wenye walilipwa watabaki, lakini wananchi watatoka, wananchi watatoka.
Kwa hiyo unasema kwamba viongozi ndo wataenda wao kivyao, wananchi nao kivyao.
kivyao, Wananchi nao kivyao. Viongozi wenye wale benefit watabaki na president, lakini wananchi wataenda kwa chama zingine kuungana, kutengeneza coalition, tupate mwenye ana compete na Ruto. Yes.
Naam, tupo na DC ambao ni Friday ambao nilikuwa nimesema hapo awali.
Yes.
Na pia tupo na Linda Mwananchi. Ni nini kimepangwa pale kwa Linda Mwananchi? Manake pia wewe tunakuelewa kwamba umeonekana sana kwa zile rallies za kina Sifuna, Orengo, Sossi na kina Babu Owino. Kipi labda pale mtakuwa mnafanya, ama ni kuna wale ambao wanasema kwamba mmeleta mnataka kufanya mchanganyiko katika NDC na yale mambo yenu mnafanya pale?
Ilikuwa inastahili tuende kwa hiyo NDC yao, kama Oburu angeweka watoto wake pamoja, tutengeneze party. Lakini nakwambia Masi, mpaka saa hii wanavuruga hawa watoto, wanavuruga wakina Sifuna. Sasa mali mtu anakwambia ati mkikuja hapa na huyo babu wenyu huyo wakina Sifuna wenyu huyo, mtaona moto. Sasa mtu akikuthreaten unaenda kufanya nini? So unawacha wanafanya hao. Na sasa sisi tutaongea na wananchi. Ndio maana nilikwambia itafika wakati wa viongozi watabaki, lakini wananchi watarudi pande ingine. Sasa sisi tumepanga rally ya kuongea na wananchi. Unajua Edwin Sifuna, Babu Owino, Orengo na Osotsi, na tuko na mbunge pia. Wabunge wanatoka hapa nini? Wanatoka Nyamira County. Marafiki zangu wengine wanatoka Machakos, wengine wanatoka chama cha Jubilee, wengine wanatoka paka Mombasa. Unanielewa? Sasa tunataka kufanya kitu yenye mwananchi anataka, sio kitu yenye leader anataka. Inastahili tufanye kitu yenye mwananchi anataka. Sasa tutakuja kuongea na wananchi watuambie way forward, lakini hao wafanye NDC yao, hatutakanyaga huko, hatutaki mavurugano. Kwa sababu tukienda huko maybe watu wengine watapoteza maisha na hiyo ni mbaya kwa Kenya yetu. Sasa ndio maana tumeamua sisi tufanye yetu rally yetu polepole na tuongee na Wakenya na hao pia wafanye yao, na tutapatana mbele kwa debe. Asante.
Na nukuu maneno yake Babu Owino, Mheshimiwa Babu Owino kutoka maeneo ya Embakasi East alisema kwamba yeye ana haja na kiti cha katibu kama kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Anataka kuwa party leader na ile SG nafasi yake ipewe Sifuna. Kama sio hivyo basi haitakuwa rahisi.
Yes.
Labda hawa wazungumzia vipi?
Mimi wacha nikwambie, wamejaribu saa hii wanajaribu kutafuta nafasi ya kutenganisha hao watu walinda wananchi. Na mimi nawashukuru hao viongozi kwa sababu wamesimama imara na wananchi. Wamesimama imara na wananchi. Kama juzi walipigia Orengo ati Orengo kuja, tuko na nafasi yako tukupe. Orengo anasema ya kwamba mimi siwezi wa support, mimi nataka nafanya kitu yenye mwananchi anataka. Wakitoka kwa Orengo wakapigia Babu ati wewe sasa chukua hii SG. Ati yo Babu akasema ya kwamba mimi siwezi kupigana na Sifuna.
Naam.
Sifuna ndio SG. Mimi kama sio party leader, mimi mambo ya SG siko.
Sasa mimi naweza sema hivi, hawa wa viongozi washikane, na mimi najua
Naam.
unajua Masi, Mungu ako na mambo mengi na kuna kitu inaitwa anga ama nyota ama kibali cha mtu ikifika hakuna mwenye anaweza zuia.
Hakuna mtu
Sasa mimi nawaambia waendelee, kwa sababu sahii Wakenya wote wanajua Babu Orengo na Sifuna na Osotsi. Wakenya wote Kenya County 24 446 wanajua hao. Ukienda mahali unasikia ule ndio Orengo. Juzi tulikuwa hapa na nini hapa Narok. Orengo nilikuwa kwa gari Orengo hapo mbele. Orengo anatoa kichwa, wanasema wananchi ndio wanasema ati huyu ndio inastahili akuwe party leader wa ODM, huyu Orengo, kwa sababu Orengo ametembea na Raila miaka enda miaka rudi. Sasa watu wanasema ati huyu Orengo ndio inastahili akuwe party leader wa ODM. Mwananchi ndio anasema, sio hata Orengo, sio hata sisi watu wa Orengo, sio watu wa wenye wako kwa gari. Mwananchi anaona, unaona Edwin Sifuna akisimama, wanasema ati huyu kijana anapigania wananchi, inastahili apewe kitu yenye anataka.
Anataka.
Babu akisimama ni hivyo. Hawa ndio wamesimamia wananchi.
Wananchi.
Sasa sisi tunafanya kitu yenye mwananchi anataka.
Kwa hiyo mambo ya NDC nyinyi hamko pale, kile ambacho kitaamuliwa pale nyinyi hamko.
Hatutaenda huko. Hatutaenda, hatutaki mavurugano. Hatutaenda. Tutakuwa na rally yetu na sisi pia tutapanga NDC yetu.
Mtakuwa na yenu kando.
Tutakuwa na yetu kando. Wacha tuone vile wanapanga. Wacha nikuambie sasa. Hiyo ndio inaweza kuwa mwisho wa ODM. Watu wengine wanaweza toka warudi.
Naam.
Na unajua ODM ikishashikana na Ruto, hakuna haja. Parties ni mingi. Tunaweza tengeneza hata yetu. Tuendelee nayo. Kwa sababu kwa ground, Masi, kwa ground ni kubaya.
Naam.
Ground ni mbaya. Na enda mali wananchi wanataka. Sasa sisi tunaweza tengeneza yetu, lakini tunangoja hii ya Friday na tutakuwa na rally. Asante.
Naam, tuko pale labda mgawanyiko wa chama cha ODM. Kama wewe kivyako unaweza ukaangalia vile inaonekana kwamba kuna watu ama kuna zile makabila tofauti tofauti ambapo walikuwa wanajiunga na kile chama, ambapo walikuwa wanajiitanisha na kile chama wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa uhai. Na sasa hivi inaonekana kila mtu anasema kila mtu arudi kwao nyumbani, tengenezeni chama chenu, kila mtu akuwe na chama chao. Ndio wakati ambapo tunataka kunyakua labda nyama kwa meza, tukuje sisi wote kwa pamoja na tunyakue kila mtu ambacho anakihitaji. Wafikiria kwamba mgawanyiko wa chama cha ODM kimefungua makabila ambapo walikuwa katika kile chama macho.
Yes, naweza sema hivyo. Ndio maana tumetoka na Linda Wananchi. Hii kitu tuliona kitambo, kwa sababu machinery wa ODM wenye wamebaki sasa hivi wenye wanajifanya wako na pesa, hiyo ndio kitu wanapigania. ODM ibaki ya Jaluo peke yake. Kwa nini nasema hivyo?
Naam.
Saa hii wenye wako wengi kwa ODM ni watu wa Homa Bay, Migori na Siaya na Kakamega, sio Kakamega.
Naam.
Kakamega hata uliona juzi ule chairman wa nini alikataa NDC. Sasa wanataka tubaki na ODM yetu kama sisi Wajaluo. Unanielewa? Ndio maana Edwin Sifuna, Orengo na Babu wameona hii kitu kitambo. Wakaona hii ni ukabila imeanza hapa. Ndio maana tumeanza hii Linda Wananchi, kwa sababu hapa Nairobi useme una support Oburu, hakuna kitu utapata hapa Nairobi. Mimi nakwambia kama una support Oburu, hakuna kitu utapata, wachana nayo. Hakuna kitu utapata. Kwa sababu gani? Waluhya, unajua hapa Nairobi Wakikuyu number 1. Wanafuatwa na Waluhya. Wanafuatwa na Wajaluo. Wanafuatwa na Wakamba. Alafu Wakisii. Watu wangapi?
Wanne.
Tribe nne. Sasa wewe Linda ground hawataki nani? Hawataki Sifuna, hawataki Osotsi, hawataki nani? Hawataki Babu Owino. Orengo pia wamtaki.
Hawamtaki.
Alafu Kalonzo na timu yake pia wako kwa one term. Unanielewa?
Naam.
Sasa Hawa Waluhya, hawa hata Kisii sahii iko one term. Na Wakisii wako Nairobi, Waluhya wako Nairobi, Wakamba wako Nairobi, Wakikuyu wako Nairobi. Alafu wewe unasema ati wewe hutaki Kikuyu, hutaki Mluhya, hutaki Mkamba. Ati wewe Mjaluo, wewe unafuata Oburu, wewe unasema ni two term na Ruto. Na sisi tunajua Wakale wako Eldoret na Kericho. Wakale wenye wako Nairobi hapa ni watu 15. Watakupea kura namna gani ushinde? Unajua sisi viongozi inastahili pia sisi tupige hesabu. Ndio maana unaona Babu Owino saa hii anaenda kwa watu wa shemeji. Juzi jana alikuwa kwa Ramogi ana support Wajaluo. Leo ilikuwa inastahili aende kwa ile nini ya Waluhya. Waweke watu pamoja, ndio akishinda ashinde na kura mingi. Na ndio hivyo Sifuna anataka. Unanielewa?
Naam.
Lakini ukifuata Oburu na wewe useme ati umeshinda kura, ati umeshinda na kura karibu 200, bwana, utatolewa mbio kweli kweli. Nani Wakamba wako kwa hiyo debe, Waluhya hawako kwa hiyo debe, alafu Wakisii hawako kwa hiyo debe. Wewe umepata hiyo kura wapi? Umepata alafu Wakikuyu pia hawako kwa hiyo debe, ati wewe umepigwa kura na Wajaluo na Wakale. Unaona hiyo jambo? Sasa hii Linda Wananchi tutakuwa na watu na watu wanazidi, na saa hii tuliambiwa na viongozi sisi ni watu wa one term, na saa hii mtu yeyote mwenye anasema one term ni rafiki zetu.
Naam.
Hatutaki ukabila Kenya hii, hatutaki ukabila.
Kwa ukabila yenu ni one term.
One term, hiyo ni ukabila. Na mimi wacha nikwambie, watu wanasema ati sisi hatuna ajenda, ati sisi tunasemanga ajenda yetu ni nini? Kwani rais wakati alikuwa na kampeni ajenda yake ilikuwa ni nini? Ni bottom up, bottom up, na mtu wa bodaboda na pikipiki hivyo. Na sisi tutasema ya kwamba hatutaua hii serikali yetu, haitaua Wakenya, haitachukua mali ya Wakenya. Hiyo tu. Mambo mbili. Ukishapea kama mtu muui na unampea chakula ya kutosha na hautaiba shamba yake, sasa nini ingine? Na watoto watasoma. Hiyo tu. Sisi hatuta, sisi hiyo ndio slogan yetu. Yes.
Ruth Odinga tulimwona katika mtandao wake wa kijamii pale Facebook akiweka kwamba kile chama cha ODM bado kitaremain kwa nyumba ama kwa jamii ya Raila Amolo Odinga. Na pia tukaona Winnie Odinga bado amerudi kule. Labda mko na Winnie Odinga, manake kuna siku tumemwona akiwa na kina Sifuna Osotsi, Babu Owino, kunaenda vipi?
Asante. Winnie ni Gen Z. Wacha niseme hivyo. Winnie ni Gen Z na tena angefurahia kama anaona chama ya baba yake ina collapse. Nataka ujue Raila ame struggle, amewacha hata familia yake akistrugglia hii chama, na imefika wakati chama imefanya mzuri miaka zote,
Naam. Naam.
na uone kama chama inataka kuanguka kwa tu mwezi 4, chama inataka kuanguka. Ndio ilifanya Winnie akasema pana, wacha arudi nyumbani akae hapa.
Wacha arudi nyumbani.
Na mimi nakwambia kuna kitu yenye siwezi sema hapa, kuna kitu hapa mbele mtaona muone, mtaona mjui. Kuna kitu inaiva hapa mbele.
Lakini familia yake Raila Amolo Odinga tukianzia na Mama Ida wako katika serikali.
Mama ako serikali. Unajua mtu akikuita kazi stahili ukatae. Kazi ni kazi, na ukiniita kazi istahili, yani imaanishi sasa mimi nakusupport.
Wengine wanasema ni mtego.
Hiyo ni mtego, hiyo ni mtego. Na mama pia amesoma, ni mtu mwenye anajua na anajua kitu yenye mwananchi anasema. Kwanza mimi nashukuru mama kwa sababu anajua mwananchi anasema nini na mwananchi anataka nini.
Naam.
Ndio maana wakati Ruto rais alienda kuomba huko Siaya, mama aliongea vizuri kama leader, na hata sahii Winnie anaongea kama leader. Sasa wanajua kitu yenye inaendelea, na mimi nataka kuambia tutasimama na chama cha baba tena tutapigania, kwa sababu hii ODM sio ya mtu binafsi, ni ya wananchi, na wananchi ndio walitengeneza ODM.
Naam.
ODM ilitengenezwa, wengine walipotea, wengine waliuawa, wengine walizikwa kama wako wanaona hivi na unazikwa, ndio hii chama ikue. Sasa hatutakubali pia sisi mtu mmoja ama wawili waharibu hii chama na bado tuko. Yes,
Tunalinda ground na tunalinda mwananchi.
tunalinda Mwananchi. Tunalinda mwananchi.
Tuko na makabila mawili, wacha niyaite makabila, Linda Ground ambayo iko na Oburu Odinga na tuna Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Orengo, Osotsi, Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi na wengineo. Certificate iko side gani sasa?
Oh, hiyo nitasema tu kivyangu na hii masomo yangu ndogo hii, mimi najua secretary ya chama ndio inastahili, anajua mali hizo vitu ziko secretary ya chama. Sasa hapo sijui sana, lakini upande yangu najua secretary wa chama ndio inastahili anajua mali certificate iko.
Lakini ashaondolewa.
Hajaondolewa kwa katiba. Edwin ndio bado SG wa chama cha ODM mpaka ifike siku koti irule tuone mambo itakuwa vipi. Sasa hivi yeye ndio amesimamia ODM. Yes.
Tukitoka pale tunaenda kwa Linda Mwananchi. Nani anafund Linda Mwananchi? Maanake inaaminika kwamba kuna wale watu wakubwa sana wana hela katika hii taifa letu la Kenya ndio wana fund ule mkutano wa Linda Mwananchi. Vipi?
Asante. Linda Mwananchi, nasikia watu wengine wanasema ya kwamba hii ni sasa rumors. Watu wanasema ati aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya ambapo ni Uhuru Muigai Kenyatta ndiye ana fund hii Linda Wananchi.
No.
Na mimi nataka nikwambie Linda Wananchi, wananchi ndio wamejitokelezea. Na wacha nikwambie, Babu amekuwa mbunge. Babu amekuwa mbunge kwa kipindi tatu, si ni ya tatu?
No.
Haya, Sifuna amekuwa senator wa Nairobi, hii ndio kipindi chake cha kwanza. Osotsi wamekuwa kwa ODM na amekuwa nini? Amekuwa nini? Senator. Na Caleb Amisi amekuwa mbunge. Orengo amekuwa mbunge kitambo mpaka saa hii ako governor.
No.
Sasa Linda Wananchi ni slogan na wacha nikwambie, tuna suffer, tunatetea wananchi na hao viongozi ndio wanafanya nini? Wanajiangalia na wanapiga hesabu yao na wanapiga rally yao na pesa yao ya mfuko. Mimi sijawahi ona siku yenye Margaret Kenyatta amekuja kwa Linda Wananchi. Unanielewa?
Naam.
Hakuna siku yenye Uhuru Muigai Kenyatta ameshawahi onekana kwa hii Linda yetu ya wananchi, lakini kuna wafuasi wake, wabunge wa MCA wanaona tunatetea wake, wanakuja wanatujoin. Sasa mtu akikuja, kama for example, kuna msichana anasimama women rep, kuna jamaa anataka mbunge, utamfukuza? Uwezi mfukuza. Yeye pia hiyo umemfurahisha, sasa amekuja kwa hiyo rally, huwezi kumfukuza. Ndio watu wengine wanasema ya kwamba ati Uhuru Muigai Kenyatta ndio anatufinance. My friend, Orengo ako na pesa yake, Babu ako na pesa yake. Jana hata ulisikia alitoa 1 point something kwa akilipia watoto shule. Hawa viongozi na wako wabunge karibu 16. Kuna wengine pia wanatoka mpaka Machakos, wabunge karibu sita. Kila mtu wana contribute. Ndio.
Lakini tukiangazia labda hata kama ni pesa, kila mmoja anatoa pesa pale, Wakenya wanashangaa na haswa wale ambapo wako katika serikali wanauliza kwamba hauwezi ukatoa pesa ya ile rally, maanake ni kubwa sana, na tumeona pia lori za kutangaza ule mkutano, tumeona mumejipanga kabisa. Wanasema kwamba pesa inatoka wapi na tujaona pay bill ambayo labda iko
Hizi. Hii Linda ground ya Oburu wanatoa pesa wapi? Pesa itoki kwa chama. Pesa ya chama iko imelokiwa, iko au nayo wanatoa pesa wapi? Wao kama wanasema ati Uhuru anatusupport na hao Ruto, William Samoei Ruto anawasupport na anatuma mpaka ma CS kwa hiyo rally. Sasa kama Uhuru ametusupport iko makosa gani? Kama Ruto anawasupport, Uhuru akitusupport iko makosa gani? Na mimi sijawahi ona kama Uhuru anatusupport, lakini kama wanasema Uhuru anatusupport, makosa iko wapi? Na wewe una kila siku Mbadi, Opiyo Wandayi au Joho wanaenda kwa rally za Linda Ground, pesa inatumwa. Sasa kama hata sisi tunasapotiwa, sawa, iende draw. Yes, iende draw basi.
Tit for tat.
Tit for tat. Yes.
On Friday mtakuwa pale Jacaranda.
Yes.
Si, ni Jacaranda.
Wanasema ni Jacaranda. Yes.
Naam, pale Jacaranda tumeona pia watu wengi wamezungumza wakati ambapo umeona ile post watu watakuwa pale Jacaranda na wanasema kwamba Sifuna anatumika kugawanya kile chama cha ODM. Labda wakubaliana na maneno kama yale, labda unazungumzia vipi hayo yote?
Hakuna kugawanya. Ukifukuzwa, ukifukuzwa. Unajua Sifuna koti ndio imemshika. Lakini Sifuna walishamfukuza. Na Sifuna ni mtu wa siasa, ni mwanasiasa. Sasa yeye agawi, hajaita mtu atikuja kwa Linda Ground. Unaona tu peke yako na unakuja. Sifuna hajawahi pigia mtu ati wewe kuja leo nitakuwa na rally mahali fulani. Kuja. Na hivi ndio Raila alianza siasa yake. Wengine wanasema ya kwamba ati Sifuna hawezi kuwa kitu hapa Kenya. Wacha sasa nikwambie. Amesimama huko kwao na alianguka. Akakuja Nairobi. Hata Yesu Kristo huyu kwao. Yes.
Naam, I'm sorry. Betri ilikuwa kidogo kidogo imeleta mshike mshike, lakini bado tunaendelea. Nilikuwa nimekuuliza kwamba kuna wengi ambao wanasema kwamba Sifuna anatumika kugawanya ile ODM, na wengi wanasema kwamba hawezi akakuwa kitu katika taifa hili la Kenya. Labda anasema kwamba alianguka kule kwao, huku atafanya vipi?
Wacha nikwambie, Sifuna mara yake ya kwanza alisimama huko kwao na akaanguka. Yesu Kristo wakati alikuwa ameanza kufanya miujiza kwao, watu walikuwa wanamtusi, wanasema wewe huwezi, huyu hawezi, huyu tumeona vile ana grow hapa. Hivyo tu ni kama siasa. Lakini Sifuna, Orengo na Anyang' Nyong'o walikuwa wanaona Sifuna kwa Twitter anaandika English kubwa kubwa, maduong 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 maduong.
No. Msomi.
Wakamtafuta, wakamuongelesha, wakamuongelesha, ndio wakamchukua Sifuna wakampeleka kwa Raila Amolo Odinga. Raila akasema ya kwamba kama nyinyi mmeshamfanyia interview, mimi ni nani nimwache? Hapo jamaa ameanza na akawekwa SG wa chama. Na tangu aweke SG amekuwa moto mpaka akakuja akasimama senator wa Nairobi akapata.
Naam.
Kwa sababu gani? Yeye ni mtu mwenye anajua kitu yenye anafanya. Na mtu huwezi ua mtu na bado ako na huwezi muua ati huyu hawezi. Kila mtu hata ukiangalia siasa za Raila, Raila alikuwa ameanza siasa Nairobi, sio nyumbani, sio Bondo, alianza Nairobi na akashika tu na akakuwa hapa Lang'ata, akakuwa hapa nini? Hapa Lang'ata. Akakuwa anza, mtu anaanzanga hivyo. Sasa mimi naweza sema ya ambia Wakenya, Sifuna pia ni mtu, msimdharau, yeye pia ni mtu. Na saa hii kama sio saa hii, unataka tukue wakati gani? Mtu anatudanganya ati tusupport hii serikali ati 2032 ndio tutapewa nafasi. Nani atajua tutakuwa 2032? Wewe unajua utakuwa 2032? Sina jambo.
Labda tukimalizia maneno yako ya mwisho, manake hii ni debate kali sana ambayo pia hapo kesho, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunayazungumzia baadhi ya hayo mambo kwa kina kabisa. Leo hii tumeguzia ule uongozi wa ODM, lakini hapo kesho tutakuwa tunazungumzia kwa kina zaidi kipi haswa kinapangwa pale mbele kati ya Linda Ground na Linda Mwananchi. Labda maneno yako ya mwisho tukikamilisha hapa, una yepi ya kuzungumza?
Asante. Mimi nashukuru sana Wakenya. Vile vile nataka ya kwamba tusimame na viongozi wetu. Na mimi Mercy, wacha niseme hii mambo ini.